Inawezekana uwe ni mshikaji pia au mdau shabiki ambaye umekuwa ukitamani kufahamu pia kwamba mwanamke wake Lukamba yuko wapi sasa hivi, mbona hatumuoni? Bana, yeye anaitwa Cecy. Sasa hapa kidogo mimi naweza nikasema inahitaji moyo, yani piga moyo konde. Na kidogo kwa watu ambao mlikuwa mnapenda sana kapo ya Lukamba pamoja na mwanamke wake tangu yuko WCB pale kitaalamu bana, watu wanasema da kwa hili mpaka Chibu kapigwa na butwa au vipi bwana. Na kulikuwa story pia kwamba eti Cecy ndio chanzo au ndio mwanamke ambaye alipelekea Lukamba kutoka pale WCB na kuendelea na mishe zake. Lakini pia kulikuwa story nyingine ambayo ilikuwepo, watu walikuwa wanadai kwamba Cecy pia yeye ndio mchango mkubwa au ndio mtu ambaye amepelekea kwa asilimia kubwa mafanikio ya Lukamba mpaka kufungua kampuni yake mpya nje ya WCB, yani baada ya kujitoa WCB na kufungua kampuni yake ile pale ambayo wengi tunaifahamu. Na watu wengi pia wakadai kwamba inawezekana Cecy ndiye mwanamke ambaye alisababisha Lukamba kuacha kazi WCB, eti kwa sababu alikuwa na mtonyo wake, ana michongo yake Dubai ambayo anaifanya na vitu vingi bwana. Nafikiri unakumbuka vizuri. Sema fresh, ilibidi nikupe background pia ya hii story before sija kujuza undani wa kile ambacho kinaendelea mpaka sasa hivi kwenye familia ya ndugu yangu Lukamba, naye pia uweze kunijuza cha kwako ambacho uko nacho sasa hivi. Sasa bana, tangu juzi kati hapa tulianza kupita kwenye ukurasa wa mwanamama anaitwa Cecy, huyu hapa ni mwanamke wake Lukamba. Tukaanza kuona amedelete picha zote za brother yetu, yeye anaitwa Lukamba, kwenye ukurasa wake wa Instagram, picha ambazo tunakumbuka zilikuwa zikipostiwa kwenye matukio ya hapa na pale. Unajua watu wengi pia walitabiri kwamba jamaa kuna time watapigana chini tu. Sasa Lukamba pia amekuwa haonekani naye tena kama vile ambavyo tulikuwa tumemzoea. Kwa mfano jana hapa juzi kwenye uzinduzi wa EP ya Mbosso Khan, ye pia Lukamba alikuwa ni moja kati ya wale ambao walikuwa invited, aliweza kufika pale na kuna time tulimuona akipali na Simba, lakini hakuwa na mwanamke wake huyu hapa ambaye amekuwa akiongozana naye mara nyingi, alikuwa mwenyewe bwana. Na sio hapo tu, mara nyingi Lukamba amekuwa akiwa mwenyewe. Sasa nikujuze tu kwamba sasa hivi kama unatumia smartphone yako vizuri tu na unajua vizuri mtandao wa Instagram, mtandao ambao wasanii wengi wamekuwa wakiweka vitu vyao pale vya kimahusiano, lakini pia maisha yao. Yaani kwa mfano msanii yoyote ambaye anakuwa signed kwenye kampuni yoyote, ama Lukamba mwenyewe alipokuwa official photographer Diamond Platnumz alikuwa amechapisha hayo maandishi kwenye ukurasa wake wa Instagram, na wasanii wote ambao wako signed under WCB, wapo Konde Gang, wapo King Music, wapo na lebo zingine unazojua wewe. Ukipita kwenye Instagram zao utaona wameandika hivyo hayo maandishi pale. So ukiona siku wamefuta, kuna vitu vinakuwa vimebadilika. RJ pia pale ukipita ameandika official DJ wa Diamond Platnumz, though pia ni kaka yake, lakini sasa hivi hatumuoni naye tena Chibu wakiwa pamoja. Ukipita kwa Zuchu pia utaona ameandika hivyo signed under WCB, Lava Lava pamoja na Mbosso Khan the same. So bwana Lukamba akiwa yeye ametoa maandishi hayo ambayo alikuwa anasomeka kama signed under WCB, lakini alikuwa amemfollow mwanamke wake huyu hapa Cecy, yani alikuwa amemfollow kwenye mtandao wake wa Instagram. Na kitendo cha wewe kuamua kumunfollow mtu kwenye mtandao wako wa Instagram, maana yake ni kwamba unatamani kuona chochote ambacho anakifanya kwa muda ambao ataamua kukiweka kwenye mtandao huo. Lakini kitendo pia cha yeye kuamua kumunfollow ni kwamba hataki kumuona wala kuona kitu chochote kutoka kwenye mitandao hii hapo ya kijana jamii. Nafikiri utakuwa umeelewa uzuri hapo, sina sababu kubwa ya kurudia. Sasa bwana, nikujuze tu kwamba ukipata nafasi ya kutafuta ama kusearch Lukamba kupitia kwenye ukurasa wa Cecy, hautaona amemunfollow, lakini pia amemfollow Lukamba. Lakini pia ukipita kwa Lukamba hautaona amemfollow Cecy. In short ni kwamba wao jamaa wameunfollowliana, ni Lukamba ameamua kufuta utambulisho ama kumfollow mwanamke wake, lakini pia mwanamke wake ameamua kufuta kumfollow Lukamba. Kumfollow ni Kiingereza ambayo tumekuwa tukilitumia hili jina, lakini Kiswahili sahihi nafikiri ni kitendo cha kama kumshobokea mtu, sijui niite kitendo cha kumsaini mtu ama kitendo cha kuomba ruhusa kwa mtu na kukubalie uwe unaona mambo yake.
Sijui inaeleweka hapa. Sema Kiswahili fasaha cha hii kitu bana, takitafuta nisikuchanganye sana. Wewe endelea kuitizama, inaitwa Hot Chamber. Penzi la Lukamba na Cecy, wataalamu wanasema is over. See you next time. Mimi naitwa Samba.
Touch of Rich Star.